Taasisi ya Odo Ummy Foundation ambayo ni taasisi ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Taasisi hii ambayo lengo la taasisi hii ni kujaribu kujenga hamasa kwenye jamii, kusaidia kwenye masuala mbalimbali. Kwa hiyo most tumejikita zaidi kwenye kufanya zile charity program, program za kusaidia jamii kwenye mambo mengi. Tumekuwa tukifanya hivyo kwenye shughuli mbalimbali huko nyuma.
Ndio.
Tumekuwa tukisaidia kwenye elimu, tumesaidia pia kwenye afya, lakini tumesaidia kwenye makundi madogo madogo ya kijamii ikiwemo vijana na wanawake.
Mm.
Na kwenye swala hili la tatizo ambalo limeikumba dunia la ugonjwa wa corona, hatukuwa nyuma.
Ndio.
Tumeona pia angalau basi tutoe ndoo hizi na sabuni kwa ajili ya kusaidia kupunguza maambukizi ambayo yanaonekana kukua kwa kasi zaidi katika maeneo yetu mbalimbali.
Naam.
Lakini pia ni sehemu ya kutoa elimu kwamba pamoja na kwamba kuna maelekezo mbalimbali yanatolewa, lakini zoezi la kujiprotect kwa maana ya kunawa mikono vizuri, pamoja na kutumia kama zinavyoelekezwa maski na protective gears nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tumeona tugawe, tuna ndoo hizi 60 kwa maana ndoo hizi zenye maji, lakini tuna ndoo za kukingilizia 60, kwa hiyo tuna ndoo 120 pamoja na hivi standing zake.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunazigawa na tuliona kwa sababu uhaba mkubwa upo kwenye maeneo yale ya ibada, misikitini na kanisani.
Mm.
Tumeona kwa kiasi kikubwa vifaa vya namna hii havijawafikia.
Mm.
Kwa hiyo tulipenda tuwe na wewe leo hii ili uweze kubariki zoezi la kusambaza hivi kwenye maeneo ya ibada. Kauli mbiu yetu inasema Tanga yetu wajibu wetu. Sio kauli mbiu ya taasisi hii ya Mheshimiwa Waziri.
Jambo hili limetugusa sisi viongozi wote serikalini. Nimshukuru sana Mama Ummy pamoja na taasisi yake hii ya Odo Ummy Foundation kwa kuja na mpango huu wa kusaidia Wanatanga, kutusaidia sisi Wanatanga kwa kutupa vifaa hivi vya kufanyia jambo la usafi ambalo ni sharti muhimu, ni sharti la muhimu sana katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Lakini nishukuru sana kwamba imekuja katika wakati wenyewe hasa unaotakiwa. Lakini pia nishukuru kwamba ameainisha au taasisi imeainisha kwamba tunataka intervention yetu hii au msaada wetu huu ujielekeze katika eneo fulani. Na lenyewe hili ni jambo la msingi sana kwa sababu hata mimi katika mapambano ya kiwilaya kama mimi nikiongoza, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa mapambano haya ndani ya wilaya yangu, katika mapambano yangu na mimi au katika kuongoza kwangu mapambano haya, na mimi nimekuwa nikijielekeza hivyo hivyo. Kuna wakati nakutana na watu kwa ajili ya kutafakari tu namna gani na kupanga mipango, namna gani tunaweza kupambana katika eneo la majeshi kwa mfano, na nimefanya hivyo. Ukienda kwa polisi wafanye nini wanapokuwa na mahabusu wao, ukienda magereza wafanye nini wanapokuwa na wale wafungwa. Mambo yote tumeshafanya, lakini kwenye ofisi zetu mbalimbali tufanye nini? Lakini pia nimewahi kukutana na viongozi wa vyama hivi vya wasafirishaji wanaofanya biashara katika sekta ya usafirishaji, kuona kwamba ndani ya sekta ya usafirishaji wanatakiwa wafanye nini, abiria wanatakiwa wafanye nini, wao wenyewe wanatakiwa wafanye nini, kama kuna gharama ya kulifanya hilo jambo tulifanye namna gani, wao wenyewe wanaweza kuchangia namna gani. Kwa hiyo tunafurahi kweli kweli tunapoona Mama Ummy amesema hivi viende kwenye eneo la nyumba za ibada. Na kwa sababu kwenye nyumba za ibada niliwahi kukutana na viongozi wote wa kiimani, kwa maana mashehe, mapadre, wachungaji, mapadre wote nikakutana nao, na sisi tukaweka mkakati katika eneo lile, wao kama wao wafanye nini hasa katika eneo la uhamasishaji na uelimishaji. Lakini katika masuala sasa la uwezeshaji, maana yake resources, sasa hilo linaweza likachangiwa na watu mbalimbali. Kwa hiyo tunafurahi sana mnapokuja kwamba hili jambo liende kwa upande wa nyumba za ibada. Nafikiri watafurahi sana na watakuwa ni mchango mkubwa sana kwao katika kuimarisha zile jitihada ambazo wamekuwa wakizifanya, hasa baada ya makubaliano ambayo tuliyafanya tarehe 17 mwezi wa 3 pale ukumbi wa halmashauri ya jiji la Tanga. Kwa hiyo niwashukuru sana, nasema msaada huu unakuja kutupa nguvu Nyongeza ya nguvu ambazo tulikuwa tunaenda nazo. Wito wangu labda kwa Wanatanga, kwanza wale watakao kuwa wamebahatika kuvipata, kwa sababu si wote watapata. Maana misikiti iko mingi sana, makanisa yako mengi sana, sidhani kama wote wanaweza wakapata. Watakao kuwa wamebahatika kupata, kwanza wavitumie, yani isiwe kwamba yani viwe pale kama viwe, yani kama pambo, yani vitumike. Vinatumikaje? Kwa sababu hiki ni chombo, lakini lazima kiwekewe maji mle ndani, lakini vile vile lazima ipatikane ile kitu chenyewe kile, kwa mfano kama ni maji yenye klorini, kama ni nini, vyote hivyo sabuni na vyote hivyo lazima na wenyewe viwepo pale.
Sabuni.
Kwa hiyo wana kitu na wenyewe cha kufanya katika kuongezea kwamba maji yawepo kila wakati. Chombo umepata, lakini lazima chombo kiwe na maji ili watu waweze kuweza kutumia. Lakini watu wenyewe sasa ambao wako katika eneo hilo wajue, yani wakifika kama anaenda msikitini, anaingia kanisani, basi ajue hii chombo si hakijakaa pale kama pambo, kimewepo pale kwa sababu maalumu, na yeye mwenyewe akitumie. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumesikia watu wengine wanahujumu jitihada za watu wengine. Wengine wanaiba ndoo, wengine wanaiba koki, wengine wana nini. Sasa nasema tuvitunze hivi vitu. Ni wito wangu kwa Wanatanga, kwa wale ambao watakuwa wamebahatika kwenye hizo nyumba za ibada zitakazokuwa zimebahatika kupata mgao, kwanza wavitumie, lakini pili wavitunze viwe salama, ili dhamira ya Odo Ummy Foundation iweze kutimia. Nawashukuru sana.